Yes, ni aje wewe mtazamaji wetu wa BinaTv na Tarime TV. Mimi nimeona maajabu ambayo sikuyategemea kuyaona hapa Nyamongo. Nimepata mwaliko nikasema nije nishuhudie hichi kinachofanyika hapa kwenye ufunguzi wa hii barber shop kubwa kwa kuishuhudia mimi kwenye maisha yangu, lazima niwe mkweli, na ni ya hawa vijana ambao ni wa Tarime na ni wa huku Nyamongo, na hapa tuko na mgeni rasmi ambaye yeye ndio amekuja kuyashuhudia haya vijana ambao ni vijana wako actually na wameyafanya haya. Hongera kwanza kwa na vijana ni rasmi mkuu wa wilaya. Umependekezwa wewe ndio kuwa mmoja wa watu ambao wamekuja kuiona kwa mara ya kwanza. Una nini pia kuiona baada ya kuona haya makubwa ambayo vijana wameyafanya?
Kwanza mimi nipongeze Two Brothers. Kijana wetu David pamoja na Jose wamefanya maajabu makubwa. Na hivi nasema imewakilisha sio mkoa tu, ni kanda ya Ziwa.
Kabisa kabisa.
Ukipita kote tumepita tumeona uwekezaji, lakini huu uwekezaji ni mkubwa sana ambao lazima tuwasupport.
Kabisa. Kabisa.
Lakini nilikuwa natamani watu kutoka mpaka Kenya waje wapumzike hapa, kwa sababu ni barber shop moja ambayo iko complete.
Kabisa.
Ina kila kitu ndani. Yaani ukitoka humu, ukitoka umeiva. Unahudumiwa vizuri, lakini kingine ambacho kimependezesha zaidi, wamechukua mpaka wahudumu wazuri sana ambao ya kiasi kwamba nilikuwa naongea na ndugu yangu Chia, ananiambia sitatoka tena Nyamongo kwenda kutafuta huduma sehemu nyingine.
Umevutiwa nao mwenyewe.
Lakini nimeona watu wengi wamependezewa na huu uwekezaji mkubwa ambao vijana wetu wamefanya kazi kubwa. Ambapo kila kitu kiko hapa ndani. Tumeona sehemu zote za VIP na VVIP na zile sehemu za kawaida, waiting room nzuri, lakini pia service ambazo unazipata hapa ndani, vinywaji wakati unasubiria, uko comfortable kabisa, lakini mabafu ya kisasa na kila kitu ni cha kisasa kabisa humu ndani.
Kabisa. Mheshimiwa, najua wewe umetembelea miradi mingi haswa ya vijana, lakini huu wewe unauzungumziaje binafsi?
Ya binafsi niseme huu mradi ni mkubwa ambao umefocus kwenye kuleta mabadiliko makubwa ndani ya wilaya. Na mimi nimesema sio wilaya tu, hata kwa mkoa, lakini na kanda ya Ziwa, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao ni wa kisasa, lakini umezingatia mahitaji ya sasa. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza hao vijana, lakini wamekuwa chachu kwa vijana wengine kwamba wanatakiwa wawekeze kwenye mtazamo mkubwa zaidi. Hao wamewekeza kwenye mtazamo mkubwa, hawakuona uvivu kuweka hela. Kwa hiyo tuwapongeze tu Brothers kwa kazi ambayo mmeifanya, ni kazi ya uhakika, na mimi niwaombe wananchi, lakini na watoto kutoka Dar es Salaam waje wapate huduma ya Nyamongo
Wapate experience mpya kabisa.
kabisa. Na mimi naamini atakayekuja hapa hataacha kurudi, atakuwa balozi na ataonyesha vitu vizuri na atakuwa balozi mzuri kwenye maeneo mengine ndani ya nchi mpaka nje ya nchi.
Atakuwa balozi. Kuna Kabisa. Kuna vijana ambao pia wana mafanikio makubwa kama hawa, wanaendaka kuwekezaga nje ya wilaya yao au mkoa wao. Kwa mfano pesa iliyowekwa hapa ni pesa nyingi kwa kuangalia tu. Hawa wameamua kuwekeza hapa hapa. Una nini ya kuambia vijana cha kujifunza kwa hawa tu basi?
Kwanza niseme charity starts at home. Hawa wameamua kufanyia nyumbani. Na sasa hizi nyumbani pamenoga. Zamani inawezekana walikuwa na mashaka kuwekeza Tarime. Lakini Tarime sasa hizi usalama ni mzuri. Ukija Nyamongo unatembea hata usiku. Bila shaka hata kwa mguu. Tofauti na unavyokuwa unafikiria zamani. Ni kwa nini? Kwa sababu usalama uko vizuri.
Serikali mmejipanga.
Tumejipanga vizuri. Na sisi tutaendelea kusupport uwekezaji mzuri ambao vijana wetu wanafanya ili uweze kuleta tija. Na mimi niwaombe wale ambao hawajafika Nyamongo sasa wafike Nyamongo waweze kushuhudia mambo mazuri.
Mimi nimalizane na bro. Kwanza ni kupongeze kwa aina ya kipekee. Kuna watu wanakutazama kwa mara ya kwanza hawajawahi kukuona kabisa. Jitambulishe kwa majina.
Bwana naitwa Musa Akili. Ndugu yangu Jose Ntola na David Tindo kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanya hapa Nyamongo.
Yes.
Bwana niwapongeze sana, wamejitahidi sana, uwekezaji mkubwa sana.
Kuna namna
Wao wana moyo wa kuwekeza nyumbani kwao. Hawa vijana wamejitolea, Jose Ntola na David Tindo wamejitolea kuwekeza nyumbani kwao Nyamongo kwa kuiwakilisha mkoa wa Mara na Tarime yote na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Kwa na wamewezesha vijana wengine ambao wana fedha, wana uwezo mkubwa, basi waweze kuiga na mfano kama huo hapa, waweze kuwekeza hapa nyumbani kwao.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.